Wakati mvua nyingi inapiga, udongo ukiwa umekamata tope kweli kweli, kuna mwamba anapiga chepe nyingi sana kuelekea shimoni. Ikiwa huku shimoni kuna mwanamama analia sana akiomba msaada. Huyu mtoto mdogo anaona bora aungane naye walie kwa pamoja. Mwamba hajali, anawafukia kwenye kaburi wakiwa wazima kabisa. Huyu mwamba mpiga chepe ni nani? Na hawa ndugu wazikwaji nao ni akina nani? Ghafla akashtuka kwenye hii ndoto mbaya. Huyu hapa ndiye aliyekuwa anafukiwa mzima mzima, anaitwa Jennifer. Akawa ana hofu kweli kweli, huku akijiuliza maswali mengi sana, hii ndoto ina maana gani? Akachukua glasi ya maji akapiga pale ili atoe pressure, ila wasiwasi ukawa bado upo pale pale. Mimi ni mwanadamu, nina hisia pia, ninahisi uchungu na maumivu pia kama wengine hivi. Miaka 4 iliyopita nilimtoa baba yangu kafara. Miaka 2 iliyopita nikamtoa kaka yangu. Eti sasa hivi mnaniambia nitoe mke wangu kipenzi aliyeibeba furaha yangu kweli? Huyu hapa mwamba anaitwa Udemba, na huyu hapa ndiye mkuu wake anayemuita Grand Master. Mwamba analalamika kwa nini yeye ndiye mtoaji wa kafara mkubwa kuliko wengine. Mkuu wake anamwambia kuwa hatima zao ziko tofauti sana, inabidi asilalamikie mizimu. Akaambiwa pia ana siku 7 tu za kuwasilisha kafara ya mke wake, au awe tayari kupoteza kila kitu chake, mali pamoja na ufahari wote aliokuwa nao, ukijumlisha na kauhai kake. Akaambiwa abebe kitambaa chekundu, ile handkerchief ya kichawi, kisha akamfutie usoni mke wake. Baada ya hapo akirudishe tena kwenye madhabahu ya kafara ili mchongo uendelee. Mwamba huku anaumia sana, ila akakibeba kile kitambaa. Huku upande wa pili, Jennifer bado ana hofu sana ipo ndani yake. Ile ndoto bado inamchanganya kweli kweli. Ghafla katika hali ya ajabu, ile pete yake ikapiga alarm nyekundu kuashiria kuwa maisha yake yapo hatarini sana. Akatoka chapchapu kwenda mjini sebleni. Akiwa anatahamaki tahamaki na hofu nyingi, ghafla Queen Kasanga akatokea. Akamwambia, mumeo anakuja, anataka akuue. Amepewa oda ya kukutoa wewe kafara. Aisee, Jennifer alishtuka sana, maana hakutegemea mume wake kuwa amejiunga kwenye vyama vya uchawi. Baada ya kutoa taarifa ile nzito sana, Miss Kasanga akasepa eneo la tukio. Huku upande wa barabarani, dereva anapiga fimbo nyingi sana, anafinya gia nyingi za kutosha. Udemba katulia tu, anawaza yale maneno ya Grandmaster kuwa inabidi kafara ya mkewe ifanyike chapu sana kwa haraka. Baada ya kufika home, akawa anamuita mkewe kwa bashasha sana. Akapanda mpaka room ili wakutane. Huku chumbani, mkewe akawa anajiandaa chapchapu ili asepe. Akasikia hatua za mume wake anakuja kwa kujiamini zaidi. Ilibidi achukue hiki kifaa kisha akabana ukutani. Mwamba akaingia kichwa kichwa mzee, akamshushia kichwani, piga kisogoni, akautingisha ubongo, mwamba chali. Yeye akasepa zake. Akazama kwenye ndinga, akatoroka design na staili kama hiyo. Baada ya kuzinduka, akili ikarudi kwenye ufahamu wake wa kawaida. Akachukua kile kitambaa cha kafara na kuanza msako wa haraka zaidi. Kwenda nje, akaambiwa mkewe ameshasepa kitambo sana. Ilibidi arudi tena ndani kwenda kwenye chumba chake kile cha siri ili akaongee na Grandmaster kuhusiana na hili swala. Alitaka atoroke aende mbali sana kusikojulikana, ila akashikwa na hofu sana kuhusu mwanae. Anachalii mdogo sana, yuko bado shuleni. Kama anaondoka inabidi waondoke naye. Akafinya gia nyingi sana kwenda shuleni kumbeba mwanae. Hapa mwamba analalamika sana, mkewe kampiga na kitu kizito kisha akasepa. Mkuu wake akasema mkewe amejiunga na chama cha wanawake wachawi na ndo waliompa taarifa kuwa asepe zake. Mwamba anashangaa naye hakutegemea kama mkewe angekuwa kwenye hivyo vyama vya ushirikina. Alipouliza kwamba location ya mke wake inasoma wapi kwa sasa hivi ili akamkamate, akaambiwa kuwa kaenda shuleni kumbeba mtoto wenu. Mwamba akavuta nyaya nyingi sana kwa mkuu wa shule akimwomba mwalimu asiruhusu Jennifer aondoke na mwanae, huku alikuwa ameshachelewa tayari. Mama alishambeba mwanae na kumuingiza kwenye ndinga na kuanza kupepea. Mama, kwa nini tunakimbizwa na baba? Ilibidi aanze kumwelezea kuwa baba yao anataka kuwaua wote wawili, hivyo inabidi wasepe waende sehemu salama zaidi ili waokoe maisha yao. Huku mwamba analazimisha dereva apige kiberiti cha kutosha sana, gari ichomoke wakamkamate mkewe kwa haraka zaidi. Huku nyumbani kwa kina Jennifer yuko huyu mdogo wake anaitwa Dela. Huwa ni mtu wa maombi na unabii mwingi. Hapa kwenyewe anasoma Biblia, utamwambia nini huyu? Ghafla hali ya maono ikamjia. Hapa pembeni alikuwepo mama pamoja na dada yao mkubwa anaoitwa Neoma.
Hapa wanamuuliza Chidela, vipi, kuna tatizo? Ilibidi wamfate ili wajue zaidi. Baada ya kumfosi sana aongee, akasema kuwa naona kifo cha Jenifa. Mama akasema naikataa hiyo roho ya umauti kwa binti yangu, sitaki kabisa. Neoma naye akaongezea pale, dadangu hawezi akafa, yani siwezi nikakubali. Ila huyu nabii Chidela akakazania sana lile jambo lake kuwa anaona roho ya kifo ikimvamia Jenifa, na akawa anaona kama vile anapelekwa kaburini. Mama alimaindi sana Chidela, hataki hayo maono. Akamtuma Neoma akachukue simu ili wampigie wajue hali yake. Kweli bwana, ndugu Jenifa na mwanae baada ya kukimbiza sana gari kwa spidi sana walipata ajali, hivyo wakazimia wakapelekwa hospitali. Baada ya kupiga simu nyingi sana zikawa hazipokelewi. Kumbuka ndio muda huo huo ambao Jenifa anapelekwa hospitali akiwa amezimia. Mama akachanganyikiwa pale. Ndugu mtabiri anazidi kumwaga tu cheche kuwa anaona kaburi li juu ya Jenifa. Chifu Udemba alipotezana na Jenifa, hivyo anawaza sana na vijana wake kuwa watampateje. Ila ghafla simu yake ikalia pale. Kupokea, anapewa taarifa kuwa mkewe na mtoto wake wapo hospitalini. Aisee, akapanda ndani ya chuma ili atinge maeneo. Yaani wewe ni mpuuzi sana. Kila siku unatoa utabiri wa uongo wa uongo tu. Kinywa chako kinatabiri ubaya, ubaya tu. Yaani hujawahi kuongelea mema kuhusiana na watu. Huyo hapa ni mjomba mjomba. Anamlaumu sana Chidela kwa unabii wake wa uongo, maana hajawahi ongeaga mambo mazuri sana kuwahusu watu. Muda wote yeye ni maswala tu ya kutangulia mbele za haki, hana kitu kingine. Anasema kuwa aache kuwajaza pressure, atakuja kuwaua watu hapa. Udemba akafika mitaa ya hospitalini. Huyu dogo alikuwepo nje pale. Alishtuka sana kuona ndinga ya mzee wake. Ilibidi aende ndani akamsanue mama yake chap sana kwa haraka. Kufika akawa anapiga kelele nyingi sana kumwamsha. Kweli bwana, ile roho na nafsi ya mama yake ilikuwa tayari inauacha mwili ili iende ikapumzike kwa amani. Asa zile kelele za mtoto wake zikamfanya agaili kule alikokuwa anakwenda, akarudi kisha akauvaa ule mwili wake. Mwamba akafika kwenye ile wodi, dogo analia kinoma ise. Akachukua kitambaa chake na kutaka kuufuta uso wa mkewe kama alivyoelekezwa. Kimaajabu tu, Jenifa alikuwa anajigeuza geuza pale, akakipigiza kile kitambaa chini. Alishtuka sana kuiona sura ya mume wake. Naomba kwanza unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Ilibidi apige kelele nyingi sana amwombe daktari amtoe huyu Udemba haraka sana iwezekanavyo. Mwamba akacheki mlango ulipo kisha akasepa zake. Huku nyumbani mjomba mjomba akaomba wampigie tena, huenda alikuwa yupo bize. Kweli bwana, simu ikapokelewa pale raundi hii na sauti nzuri sana ikasikika kuwa yeye yuko salama, atawacheki baadaye, kwa sasa yuko bize. Wakamshukuru sana Mwenyezi Mungu kusikia Jenifa yuko salama. Wakamgeukia ndugu Chidela yule mtabiri. Hivi wewe unataka unitangulize mbele za haki kabla ya siku yangu? Mbona unapenda sana kunijaza pressure wewe mtoto? Yaani kila siku unaongeaongea tu uongo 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 uongo. Yaani utabiri wa uongo tupu. Sasa sikia, usije kujaribu tena kutuambia upuuzi wako wakati mwingine. Ila Chidela alijitetea sana pale, ila akaonekana kwamba yeye ni mpotoshaji tu kama watu wengine. Aisee, hili jambo lilimuumiza sana. Alitoka pale akaenda kulia huko pembeni, maana haaminiki eti. Baada ya kutolewa kwa nguvu kwenye chumba cha mkewe, akaja kuwapa kazi hawa mabodigadi wake kuwa wahakikishe wanamweka kwenye gari kisha wanarudi naye nyumbani. Yeye akasepa zake. Baada ya muda mfupi, Miss Kasanga na wafuasi wake wakafika eneo la tukio. Wamekuja kumchukua mwenzao bana kwa mbwembwe na matashtiti mengi. Hawa walinzi wakapigwa upofu wasiweze kuona kinachoendelea. Wakambeba mwenzao kisha wakasepa naye kiulaini kabisa. Grandmaster akatua eneo la tukio. Vijana wamekumbwa na upofu usio wa kawaida. Akasogea kisha akawatoa ule upofu, wakaanza kuona tena. Wakaruhusiwa waendelee na lindo pale nje. Mwamba akakumbushwa kuwa zimebaki siku chache sana, inabidi afanye chapu sana kuleta kafara ya mke wake. Queen Kasanga akamleta Jenifa kwenye hii nyumba. Hapa atakaa kwa uhuru sana, hakuna atakaye mdhuru kwa namna yoyote ile. Chifu Udemba kafika nyumbani kwa akina Jenifa, anaongea na ndugu zake kuwa mtoto wao kaiba pesa nyingi sana, alafu kasepa zake. Hivyo alipo hapo anamtafuta sana ili amrudishie maokoto yake. Kuonyesha kuwa yuko serious sana na jambo lake, akamkamata mama yake na Jennifer. Hapo lazima Jennifer aisome namba. Wakiwa wanapata moja mbili pale mezani, ghafla simu ikaita. Kuokota hivi anapewa taarifa nzito sana iliyourarua moyo wake. Akatoka chapchapu pale kwa hasira sana ili amfate mume wake. Kweli bwana, akafika kwa hasira sana, analalamika mno kwa nini wamemteka mama yake. Mwamba akawa anajibu kwa dharau sana, huku akimtaka arudi kwenye nyumba yao. Akaona kama hamuelewi hivi, akatoa chuma kisha akaanza kumpiga risasi pale. Jamaa likawa linamzuga pale kama limeumia hivi, ila likaanza tena kujisifia kwa matashtiti mengi. Akatoa kisu ili ajaribu kukata viganja vyake, ila hola mzee, hamna kitu inapenya kwa jamaa huyu. Akaagiza kijana wake aitwaye Asas afunge geti na yule kijana wake mwingine afanye mchakato wa kumkamata yule mwanamama. Ilibidi Jennifer aanze kutumia kisu chake kujiami mpaka akafanikiwa kutoka nje na kusepa zake. Alivyorudi nyumbani aliwaza sana atumie njia gani ili amsaidie mama yake. Baada ya kuchanganua mawazo mengi sana na mabesti zake, wakapata moja babu kubwa, wakaenda kulitendea kazi hilo. Wakafika na Zina mpaka kwa akina Udemba nyumbani kwao kabisa. Akakutana na mama mkwe wake na wifi yake pembeni. Akawaambia kuwa mtanisamee sana kwa hiki nitakachoenda kukifanya. Akatoa chuma pale, akawateka wote. Mama mkwe akala teke pale kwa kuwa alikuwa ni mzito sana kufata geti lilipo. Hivyo basi naye akamteka mama yake na Udemba. Yani hapo ikawa ni bila bila. Baada ya mawasiliano mengi sana, kila mtu amrudishe mzazi wa mwenzie, wakakutana ili wabadilishane wazazi. Mwamba akamtoa mamake na Jeni, na Jeni naye akamwachia mama mkwe wake. Aisee, wazazi walifoka sana. Hivi hizi ndoa zenu za siku hizi zikoje? Yaani hamuoni hata aibu? Sisi ni wazazi wenu, lakini mnatutendea hivi. Hivi nyie si mnaweza mkaekeana hata sumu mkafa nyie wenyewe? Kweli kabisa, sijawahi kuona. Yaani wanandoa wanafikia hatua ya kuwateka wazazi wao kweli? Aisee, waliaibika sana. Walionekana kama ni wanandoa watu wazima wa hovyo sana. Emu nieleze, umemwacha mumeo, umekuja kukaa hapa na marafiki zako. Yaani kwa nini? Yaani kwa nini unakimbia ndoa yako? Hapa bi mkubwa anamwashia moto Jennifer. Kwa nini anamkimbia mume wake? Jennifer akamwambia yeye hajaiba pesa, ila tu kuna matatizo mengine mengine ndo yanayofanya awe mbali na mume wake. Bi mkubwa hakumuelewa pale. Mumeo amekuchiti, yani amekuwa mchafu sana siku hizi, au kuna gonjwa la zinaa analo, au una ujauzito wa mwanaume mwingine, au yule mtoto wenu Obina labda sio wa kwake. Sasa niambie, ni matatizo gani hayo yanayowakumba kati yenu? Ilibidi pale ampoteze potezee pale mama yake kuwa ishu inayoendelea haihusiani sana na hayo matatizo aliyokuwa anayahisi. Atakuja tu kumwelezeaga, lakini ni wakati mwingine sana. Huku nako mama anazidi kumfokea mwanaye Udemba aache ujinga, amrudie mkewe, waishi kama zamani, maana wote wanaamini kwamba Jennifer hawezi akawa mwizi na hawezi akafanya jambo baya kwa mume wake. Kweli bwana, Mwamba alimwaza sana mke wake, anampenda sana, ila Grandmaster ndiye anayezingua, anataka kafara eti. Hivyo akapata wazo pale. Asubuhi na mapema akafika kwa mganga mmoja hivi, akamlalamikia shida zake zote. Akasema kuwa kuna mtu anaitwa Grandmaster anataka eti nimtoe kafara mke wangu, kwa hiyo naomba tumtoe mwenyewe kwanza, maana mke wangu nampenda sana. Mganga akasema hiyo kazi ni ndogo sana kwangu, ngoja nidili naye papendikula. Aisee, noma sana. Grandmaster akaliona hilo tukio, akampiga uchizi bwana mganga pale. Mganga akaanza kuchekacheka ovyo. Udemba akajua hii ni staili mpya sana ya utupaji wa vimbola. Baada ya kucheka sana, akaanza kuvua hadi nguo aisee. Udemba akaona hii itakuwa taa imewaka, hakuna mganga hapa. Hapa napo Jennifer anaambiwa kuwa bado siku chache sana inabidi alete kafara ya mume wake. Bila kufanya hivyo, ajiandae kupoteza mpendwa wake, aidha ni mwanaye mdogo au dada yake. Akagoma pale kuwa kamtoa baba yake kafara, katoa kizazi chake, bado tena atoe mume wake. Da, kweli malipo ya shetani hayanaga shukrani hata kidogo. Simu za vilio zikaanza kulindima isee. Mamake Udemba akatoa taarifa kuwa dada yake tayari ameshaaga dunia. Udemba aliumia sana. Ghafla maneno ya Grandmaster yakamjia Kuwa kabakiza siku chache sana na akichelewa kumtoa mkewe kafara, vyote anavyovitegemea vitakuwa rehani. Mwamba anazidi kudata mno. Leo mapema kamwita rafiki yake na Jennifer aitwaye Zina, akamwomba afanye kila awezalo amlete Jennifer nyumbani kwake. Zina alikuwa anagomagoma pale kumsaliti besti yake, ila Udemba akadai kuwa anaweza akampa dawa ya kwenda kumponya upofu mwanaye. Kusikia hivyo ilibidi akubali ile ishu, maana anampenda sana mtoto wake kuliko kitu kingine kile. Akapokea ile dawa ya uponyaji ili akaitesti kama inafanya kazi. Huyu mwanaye anaitwa Annabel, akaanza kumpaka pale kama alivyoelekezwa. Ghafla nguvu za uponyaji zikamjia Annabel. Kimaajabu tu Annabel akaanza kuona. Annabel hii ngapi? 3. Aisee, akawa haamini kabisa mwanaye kama anaona. Akampiga kumbato zito sana. Akaanza mchongo wa kukamilisha oda ya watu. Akamkaribisha Jennifer aje aone mwanaye anaona siku hizi. Kweli bwana, stori zikiwa zinaendelea pale, huku unywaji fulani vilaini ukawa unazidi kuendelea. Jennifer akaanza kuona wenge, anaona mbili mbili, kisha akalala. Inavyoonyesha kile kinywaji kimewekwa madawa ya usingizi. Chapchapu Zina hakupoteza muda, akambeba akamweka kwenye buti na kuanza safari ya kumpeleka kwa mume wake Chifu Odemba. Kwa kujiamini zaidi akasema, mkeo yuko kwenye buti huko, inabidi nikafungue muone. Aisee, si ndo akaenda kufungua lile buti, eti yuko Annabel. Kumtoa hivi, Annabel ameshafariki kabisa. Zina akawa haelewi pale kadata, analia kweli kweli, maana alikuwa anampenda sana Annabel. Akaona huyu anatufanyia maigizo, ni mpuuzi tu. Sasa ni nini kimetokea wakati sote tuliona alimweka Jennifer kabisa kwenye buti? Asa iko hivi, Queen Kasanga anatujuza kuwa swala la usaliti wa Zina walishaliona hapo kabla. Hivyo wakati anaelekea kwa Chifu Odemba, wao wakabadilisha kwenye ile buti, wakamtoa Jennifer kisha wakamweka Annabel, na yule Annabel waliomweka walikuwa wameshamuua kabisa, ili wampe Zina uchungu wa usaliti. Hapa wanamwambia siku zimeisha, inabidi alete kafara ya mume wake chapu sana, bila hivyo inabidi ajiandae kupoteza wapendwa wake. Kweli bwana, maono yakamjia ndugu Chidela mtabiri kuwa dada yake Neoma anaaga dunia. Akatoka chapchapu pale ili ampe taarifa ili waanze kukemea ile roho ya umauti. Huku upande wa pili dadake akawa anaongea tu na mchumba wake kwenye simu. Ghafla muona maono akaja pale, yuko moto kweli kweli, anampasha habari. Neoma alimpuuzia sana akidai kuwa aache michongo ya uongo, kwa nini atabirie watu mabaya tu kila siku? Akamfukuza pale atoke na utabiri wake, yeye akabaki kuongea na Beibe. Ghafla akapigwa kimbola kizito, akaishiwa pawa, akatupa simu ya Beibe chini, akaanguka, akapoteza maisha hapo hapo. Neno la mtabiri Chidela likawa limetimia. Vilio vikatapakaa, mjomba mjomba kanuna kweli kweli. Taarifa ilivyomfikia Jeni, naye alipiga kelele kweli kweli, alilia kwa uchungu. Akaja kwenye msiba nyumbani. Kabla hajakaa, Chidela akaanza kumwashia moto pale. Kwa nini amejiunga kwenye kikundi cha wachawi? Kwa nini amemuua Neoma? Kwa hiyo akawa anauliza, sasa hivi anayefuata ni nani? Yeye Chidela au mama yao au mwanaye mdogo? Mama ilibidi asimame pale aulize vizuri, maana kama hajasikia hivi. Jennifer akasema, nisameheni jamani. Mjomba akasema, yani wewe mjomba vipi tena? Wewe ni mchawi au kwamba wewe ndo umemuua dada yako? Mama naye akakazia pale pale kuwa ataachia laana isiyokuwa ya kawaida, inabidi aseme ukweli. Aise, uvumilivu ukamshinda. Ndiyo jamani, akakubali kuwa yeye ndiye huyu wa maono. Friji huwaga aligandishi. Akasema tena, waambie ulichomfanyia baba. Ilibidi washtuke tena. Hapa ndo tunaoneshwa alichomfanyia baba yake. Alimuita mjini aje amtembelee. Walipokutana akamzuga mzee wa watu pale, kisha akamfunika na kitambaa chenye dawa za usingizi. Baada ya hapo akampeleka kwa Queen Kasanga, ndipo roho ya mzee wake ikachukuliwa kama kitoweo cha kafara. Ulimuua wa ubani Jennifer kweli? Mama alilia sana pale baada ya kujua ukweli. Ghafla wa maono akasema, anakuja, anakuja, anakuja kukuua. Walipouliza nani huyo, akaambiwa mumeo. Akapiga teke kiti pale na kucheki uelekeo ulipo na kusepa chapu sana kwa haraka. Mwamba kafika ana hasira kweli kweli, kashika chuma mkononi, Kabla hajafanya chochote pale, akaambiwa na Grandmaster kuwa hapo unakomtafuta hayupo, nenda kamtafute sehemu nyingine. Mwamba ilibidi asepe zake. Mwamba kuja mbele hivi akakutana na Grandmaster, akasema, Udemba, muda wako tayari umeshakwisha, hivyo tunahitaji roho yako, maana mke wako umeshindwa kumtoa kafara. Jamaa akazugazuga pale, akacheki uelekeo ulipo, akaanza kusepa. Huku nako Jennifer akakutana na Queen Kasanga, naye anataka roho yake, maana muda umeshaisha. Aisee, akaamua aanze kukimbia hovyo hovyo, hata ajui anakokimbilia ni wapi. Katika moja na mbili wakakutana wote ambao muda wao umeshaisha, wakaona hamna namna, inabidi waungane waanze kukimbia kwa pamoja, maana hili janga ni lao wote. Wanafamilia hawa wakiwa wamekosa uelekeo wa kwenda, ghafla katika hali ya ajabu wakakutana na huyu bibi Concord, chawi la wachawi. Akajua kinachowasumbua, hivyo akawaambia kuwa wamfate awape solution. Asa iko hivi, ili kuepukana na hili tatizo inabidi mmoja wao azikwe mzima mzima, tena afukiwe na mwenzie. Kweli bwana, shimo la kaburi likawa limechimbwa, kila mtu akawa anang'ang'ania aingie mule ndani, maana kila mtu anajiona yeye ndiye mkosaji. Hapa Udemba na uchifu wake wote akazama kwenye lile shimo, kisha akalala chali, huku mkewe akiwa analia sana. Akaanza kupiga chepe nyingi akimzika mume wake mzima mzima. Hakika ile ndoto aliyokuwa anaiota Jennifer imebadilika. Badala ya kuzikwa yeye mzima mzima, tizama sasa anamzika mume wake akiwa mzima kabisa. Ghafla wahuni wakatua eneo la tukio, wanataka roho zao bana. Mwamba akatuma kimbola kwa Jennifer. Kimaajabu kile kimbola kikagonga kisha kikarudi kwake. Aisee, aliteketezwa vibaya mno. Na hawa timu Kasanga nao wakarushiwa kipande cha udongo, kikabadilika kikawa ni mabomu ya hatari sana, walisambaratishwa vibaya mno. Na hapa ndo anaimaliza hii kazi. Akamshukuru sana huyu bibi na akamchukua mwanaye. Kufika nyumbani akawa anaomba misamaha mingi sana kwa familia zote mbili ili kuruhusu maisha mengine yaendelee. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii movie inayoitwa Grave Sacrifice. Tupia maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya.